Tunaangalia leo uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja gazeti Mtanzania katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa, tutanyooka. Siku 31 tu, Ikulu avunja baadhi ya ofisi, apunguza watumishi wasiokuwa na tija, afuta mapochopocho na vinywaji vya bei mbaya. Muhimbili arejesha huduma bora za afya, nidhamu kazini, amng'oa mkurugenzi na bodi ya wakurugenzi. CT scan, MRI zafanya kazi tena. TRA afumua mtandao wa wezi, alazimisha wakwepa kodi kulipa, aokoa zaidi ya bilioni 600, afikisha vigogo mahakamani. Safari za nje, hakuna kusafiri bila ruhusa ya rais. Semina na mafunzo nje ya nchi yahamishiwa ndani. Bandari akabidhiwa orodha ya wafanyabiashara wasio waaminifu, akamata milioni mbili lakini na akamata 2431 za magendo. Kikwete aibukia mkutano wa marais Afrika Kusini. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza, Dr. Magufuli aiteka dunia, viongozi watakiwa wamuige kwa uchapakazi, waandishi Lesotho wataka aongezewe ulinzi, Nigeria, Afrika Kusini, Australia za salimu amri. Habari nyingine, mkurugenzi Kaliua amtimua mkandarasi. Moja kwa moja gazeti sasa Tanzania Daima ukurasa wake wa kwanza, JK mzigo kwa Rais Magufuli. CCM kukutana kesho. Rais Dr. Magufuli akuambiwa haya. Haya, moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti linaitwa Mzalendo katika ukurasa wake wa kwanza, madudu mengine yaibuka, mamilioni ya shilingi yadaiwa kutafunwa na wajanja. Mkurugenzi akataa nyumba, asema haina kiwango. Mkandarasi atimuliwa, kamati kuu kukutana kesho. Na moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza, tutaimarisha sekta ya afya Zanzibar. Hii ni kauli ya Dr. Shein. TGDC Toshiba za kubaliana kufanya tafiti, barabara 19 kuwekewa lami Pemba. Naelekea gazeti Majira ukurasa wa kwanza, Magufuli awapa hofu wapinzani, majipu aliyoanza kuyatumbua yabadili jina la tingatinga. Vijana upinzani waitaka CCM isiingilie maamuzi yake. Vigogo watano wasimamishwa kazi, chanzo ni kukithiri kwa migogoro mingi ya ardhi. Naelekea gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza, kiama cha watorosha makontena 2431 chaja, waziri mkuu apokea kabrasha la majina yao. JK aibukia Sauzi, Magufuli akitumbua majipu magogoni. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari hapa ambayo inasema ya kwamba hofu bandarini, majina ya waliohujumu makontena 2431 yapatikana, waziri mkuu akabidhiwa, uchunguzi dhidi yao waanza. RC amsihi Manji akubali kuachia Coco Beach. Uzalendo wa wapambanaji wa ufisadi wazua maswali. Naelekea gazeti sasa laitwa The Guardian katika ukurasa wake wa kwanza, habari inasema tunahitaji shule za wazi. Hii ni kauli ya wamiliki. Magufuli atengeneza maadui. Naelekea sasa moja kwa moja gazeti Sunday News katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, Tanzania China za kubaliana katika vipaumbele vya miradi 7. Ndio habari kubwa imeandikwa hapa. Nageukia nyuma kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti hili Sunday News katika ukurasa wake wa mwisho, striker wa Simba Mkenya Paul Kiongera aliyetolewa kwa mkopo kule KCB ajiunga na klabu yake ya Simba katika msimu wa ligi 2015-2016 ambao unaendelea wiki ijayo. Habari nyingine, Uganda mabingwa wapya CECAFA Challenge Cup 2015. Na sasa naelekea gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo. Habari kubwa kabisa hapa, mamlaka ya mapato Tanzania TRA yadhoofisha shughuli za TFF. Pia kuna habari hapa inasema Yanga kuanza mazoezi mazito kujiweka fiti kwa ajili ya michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Uganda mabingwa Challenge Cup. Na sasa naelekea upande wa gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho, Kiongera amkuna Keri atua Zanzibar, Uganda bingwa mpya challenge. Naelekea gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho, gazeti Nipashe habari kubwa, Man City yazama Leicester City yapanda kileleni England, TFF kusimamisha ligi kuu bara. Na moja kwa moja gazeti Majira sasa katika ukurasa wake wa mwisho, Simba Yanga yajichimbia kusaka heshima, wabunifu vitu vya asili wajitokeza kwa wingi Swahili Fashion. Naelekea gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwisho ni Uganda Challenge 2015, striker Simba Sports Club hatua kambini Zanzibar. Na moja kwa moja ni gazeti Mzalendo ukurasa wa mwisho ni Uganda Challenge, Ethiopia yaambulia nafasi ya tatu, Kiongera atua kambini Simba Sports Club, Manchester City ya tota.
Naelekea gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa mwisho hapa, mrithi wa Coutinho kutua da kesho, Uganda mabingwa wa Challenge 2015. Na moja kwa moja sasa ni gazeti hili linaitwa Jambo Leo, Uganda bingwa challenge, Kiongera anogesha kambi Simba, Simba Unguja kombaini uwanjani. Naelekea gazeti hili Mtanzania, Kiongera arejea kwa kishindo Simba, Uganda mabingwa challenge. Magazeti yanaandika habari za michezo, nikianza na Dimba ukurasa wa kwanza, Kiongera anza na bonge la bao Zenji, rekodi za striker mpya Yanga balaa, Prujin asuka ukuta mpya Yanga. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Dimba, Arsenal inatisha yampa mtu 3-0, Man City yapigwa, United ya banwa. Haya, moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti za Sport. Yanga kambini Bagamoyo ni Uganda Challenge 2015, Van Gaal nitang'oka, striker Simba Sports Club atua kambini Zanzibar. Ukurasa wa mwisho za Sport nitang'oka. Haya, naelekea upande wa gazeti Sport Leo ukurasa wake wa kwanza, mashine mpya nne raha Simba, Kipre Cheche azungumzia usajili Yanga, Arsenal yaua ya paa. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Sport Leo, Arsenal yaua City yapigwa. Naelekea gazeti Lete Raha ukurasa wa kwanza, Yanga ya chora ramani ya ubingwa, kina Ronaldo wapinga kukatwa kombe la mfalme, Kiongera ainogesha Simba. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Lete Raha, Arsenal mtaipenda, Man City Bayern Chali. Naelekea gazeti Sport Starehe ukurasa wa kwanza, Yanga balaa aise yamkimbiza mwizi kimya kimya, Arsenal yaua Man United da Uganda watwaa taji challenge, Kiongera aanza kazi Simba. Kurasa wa mwisho gazeti Sport Starehe, John Terry mwisho wa enzi, Ibrahimovic noma sana,